Baada ya viongozi mbalimbali wa serikali kwenda kutembelea soko la Kariakoo na kuzungumza na wafanyabiashara wanaofanya biashara katika eneo hilo la Kariakoo, basi mwenyekiti wa wafanyabiashara hao wa soko la Kariakoo Martin Mbwana amesema polisi wametumia nguvu zaidi katika swala la mgomo wa wafanyabiashara na kusisitiza kuwa polisi analinda mali na raia, lakini halindi mawazo ya mtu. Kufunga au kufungua duka ni maamuzi binafsi ya mfanyabiashara. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira mazuri ya biashara. Kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba hawa watu wanafanya makusudi, hawa watu watazoea, hawa watu washughulikiwe. Haikuwa jambo jepesi. Mnaona nguvu iliyotumika na jeshi la polisi. Sina mashaka na utendaji wa IGP, ni mbobezi mzuri, lakini nguvu walioitumia sio rafiki kwa wafanyabiashara. Polisi analinda mali na raia, lakini halindi mawazo ya mtu. Kufungua duka na kufunga duka ni maamuzi binafsi ya mfanyabiashara. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira mazuri ya biashara, lakini mfanyabiashara anafungua duka lake, amekaa pembeni, ujue moja, amevurugwa. Pili, amekata tamaa, ametegemea duka lake, anategemea maisha yake. Tusitumie nguvu, tukae mezani tuzungumze. Haikuwa jambo jepesi. Tulionekana kama uhaini kwamba hawa watu wamefunga mwaka jana na mwaka huu wanafunga. Msiwasikilize, hawa ni wahuni, wanataka kuitisha serikali, washughulikiwe. Mimi binafsi niliitwa polisi mara 4. Martin Mbwana. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa wafanyabiashara hawa wanaofanya biashara katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, baada ya kufunga maduka yao siku mbili, ikiwa wameweka mgomo wa kufungua maduka yao kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina yao na baadhi ya vyombo vya serikali. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa serikali wamekwisha kufika katika eneo hilo ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa na utaratibu unawekwa kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa kwa baina ya serikali pia na hata wafanyabiashara hao, ikiwa ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila, naye alifika katika eneo hili na kuzungumza na wafanyabiashara hao. Lakini pia hata hivyo hii leo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amekutana na viongozi wa wafanyabiashara hawa pale mkoani Dodoma kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao na kuweza kuona namna gani wanaweka mambo sawa. Lakini pia ikiwa hata viongozi mbalimbali walipokutana, ikiwa ni pamoja na waziri husika alikutana na viongozi hawa pamoja na viongozi wengine wa serikali, na zoezi hili lilisitishwa kwa muda mpaka pale TRA pamoja na vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo vinahusika katika jambo hili kuhakikisha wanaweka mfumo na utaratibu uliokuwa sawa na sahihi kwa serikali pamoja na wafanyabiashara hawa. Kwa taarifa na habari mbalimbali, endelea kukaa karibu zaidi na sisi.